Kwa mujibu wa kiongozi kalenda, ujumbe wa neno la Mungu tunaupata katika Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na mwinjilisti Yohana Mtakatifu, mlango ule wa 4 mstari wa 27 hadi 42. Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na mwinjilisti Yohana Mtakatifu, mlango wa 4 mstari wa 27 hadi 42. Mahali hapo pameandikwa: Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke. Lakini hakuna aliyesema, unatafuta nini? Au mbona unasema naye? Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njoni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, inawezekana kuwa huyu ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea. Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikamalize kazi yake. Hamsemi ninyi bado miezi 4 ndipo yaja mavuno? Tazama, mimi nawaambieni, inueni macho yenu yatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Naye avunaye hupokea mshahara na kuyakusanya matunda kwa uzima wa milele, ili yeye apandaye, yeye avunaye wapate kufurahi pamoja. Kwa maana hapo neno hilo huwa kweli, mmoja upanda akavuna, mwingine mimi naituma yavune yale niliyoyatabikia, wengine walitabikia, nanyi mkaingia katika tabu yao. Na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno ya mwanamke aliyoshuhudia kwamba aliniambia maneno yote aliyotenda. Basi wale wa Samaria wakamwendea wakamsihi akae kwao, na akakaa huko siku mbili. Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuwa nyumbani, niliposoma kama nilivyosoma, nikajikuta kusoma napotaka kusoma, ambapo ni Yohana 17:3, na mahali hapo pana maneno haya: na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Nikashangaa, sikufunga kitabu, nikawa nasoma na nikasoma kama hivi ninavyosoma Yohana hiyo hiyo 20:31, pakiwa na maneno haya: lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Amen. Na nilipokuwa nimesoma habari hii mwenzenu, nikawa nina hangaika mahala pa kuweka miguu, Na mara pa kuweka miguu kwamba nisimame wapi, na sura nzima nikaiona ni mazungumzo ya Yesu na mwanamke Msamaria. Sasa nilipoona haya mazungumzo ya Yesu Kristo na mwanamke Msamaria, nikafikiri kwamba kungekuwa ni kuweka kichwa kingine mbali na hayo mazungumzo ya Yesu na mwanamke Msamaria, niweke kichwa gani? Nikajaribu kuweka kichwa kutambua wajibu wetu. Nikaandika kutambua wajibu wetu. Lakini ikaendelea kwamba hivi kweli hiki kichwa kinaweza kikawa kiko vizuri. Haya mazungumzo ya Yesu na mwanamke Msamaria kama ni kutambua wajibu wetu. Nikaona kama ingewezekana, yamkini ningeweka shauku ya kutimiza malengo yetu, shauku ya kutimiza malengo yetu. Na mtu anapokuwa na shauku ama anapokuwa na mzigo wa kutamani kutimiza malengo yake, na huwa anakuwa na nidhamu ili ayafikie malengo ambayo anatamani kuyafikia. Na katika maisha ya jamii uko usemi ambao watu wanasema, yamkini na wewe umewahi sema kwamba ni vizuri sana mpango ukiongoza fedha kuliko fedha ikiongoza mpango. Nimewahi sikia watu wakizungumza namna hiyo, sijui kama ni kweli kwamba ni vizuri mpango uwepo ili fedha ikija iingie kwenye mpango kuliko fedha ikija ndo ianze kukimbizana na mipango. Inaweza ikaenda hata kusiko, lakini mpango ukija, na ndo maana mida mingine utamsikia mtu hata kama unakopa fedha kwake, anaweza akasema sina fedha. Si kana kwamba hana fedha hiyo, ila tu alionayo ameiweka, ameielekeza kwenye mpango fulani. Na sana vile ambavyo mida mingine mtu unamhitaji anasema sina muda, lakini wewe unaona kwamba kuna masaa mengi toka asubuhi mpaka jioni, lakini kumbe huyu mtu kila saa liko jambo ambalo anatamani kufanya. Na ndo maana mwingine hata kama katika huo muda umekaakaa tu, utamsikia akisema ngoja nizunguke zunguke nipoteze muda. Na wakati mwingine muda umekaa kwa kila eneo la kufanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Ndo nikaa naangalia kwamba shauku ya kutimiza malengo husika, shauku ya kutimiza malengo husika. Kwa mtu akiwa na malengo husika, anakuwa na shauku, anakuwa na mzigo, anakuwa na hamu. Ungekutana na vijana, anakuwa na msongo, si msongo wa mawazo wa kuvurugwa, ni msongo wa usongo wa kutaka kipate anachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikawa najiuliza kama ni kutambua wajibu wetu ama shauku ya kutimiza malengo tulionayo. Wangeniambia fupisha hii habari, ningefupishaje? Yamkina wewe ungefupisha ambavyo ungefupisha, lakini mimi nikafupisha namna hii kwamba katika mazungumzo ya Yesu na huyu mwanamke Msamaria, ama wajibu ama namna ya kutambua wajibu wetu, ama katika hii hali ya shauku ya kutimiza malengo yetu, ni vizuri kujitambua na kutambua wengine. Ni vizuri kujitambua na kutambua wengine. Na nikijitambua, ni vizuri kutambua wengine, kujitambua mimi na kujikubali. Nikijitambua, kwa mfano, mimi nimejitambua ni mwanaume, nimejitambua na ninajikubali, na nitambue yuko mwanaume mwingine na yuko mwanamke pia, nitambue, lakini pia nijikubali. Na kujitambua na kutambua wengine na kujikubali, ili iweje? Ili kutimiza mapenzi ya Mungu, ili kuleta maendeleo sawia katika jamii husika, kwamba unapojitambua, unapotambua wengine, unapojikubali, ili iweje sasa? Ni kwamba ili kuweza kuleta malengo sawia kwa utukufu wa Mungu na kwa utukufu ama maendeleo sawia ya jamii husika. Na wangekuwa ni watu wengine, ungewasikia kwamba habari hii inahusisha watu wafuatao. Watu tawasikia kwamba hii habari inawahusika kama wafuatao. Na mhusika mmoja ni Yesu Kristo, na mhusika mwingine ni huyu mwanamke Msamaria, na mhusika mwingine ni wanafunzi wake Yesu Kristo, na wahusika wengine ni wanaskari Samaria. Hawa wanaskari ni kijiji pale Samaria. Hawa ni wahusika wakuu. Tungekuwa tunazungumza habari za wahusika, na hii habari tukizungumza, wako wapi? Kama ni eneo, tukaona kwamba ni eneo ambalo hawa wenzetu wanazungumzwa kwamba wapo katika kisima cha Yakobo. Na ulikuwa muda gani? Kwa habari tuliyoisoma anaeleza kwamba ulikuwa ni mchana wa jua kali. Lakini nikawa nashangaa kwamba na kama ni hivi, ili nini ikiwepo? Lakini iko mitazamo. Lakini pia nikaona kwamba na kama ni habari hii yenye wahusika tuliowazungumza ina mitazamo tofauti, na mitazamo iliyopo iko mitazamo tofauti. Ukizungumza habari za maji, Yesu alivyoyaona maji na wengine walivyoyaona maji wakawa na mtizamo tofauti. Alipozungumza habari za chakula wakawa na mtizamo tofauti. Walipozungumza habari za ibada wakawa na mtizamo tofauti. Shida ya mitazamo tofauti inaleta shida. Hata kama ni mume na mke, hata kama ni chama na serikali, hata kama ni kiongozi na waongozwa, wakiwa na utofauti wa mitazamo hawezi kutimiza malengo. Vinginevyo waafikiane na kuelimishana katika utofauti wa mitazamo, ili kila mmoja aweze kumwelewa mwingine, ili utofauti wa mitazamo waweze kuelewana. Lakini kaona wazo kuu ni habari za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Habari hizi ambazo ni habari za Yesu Kristo na mwanamke Msamaria, tungeendelea kuzungumza, tungezungumza ama ningalisema, je, kwa mtu wanayesema ni mtu mbaya, waweza jifunza kitu kwa mtu mbaya? Nikuletee swali. Wako watu ambao jamii imesema ni watu wabaya. Je, unafikiri kuna kitu chema kwa mtu aliyesema mtu mbaya? Kama nakuchanganya, lakini nikupe swali hilo kwamba waweza jifunza kitu chema kwa mtu mbaya. Kwa nini nikuletee swali hili? Nakuletea swali hili na hawa wa Samaria ambao ni utawala wa kaskazini na ambao ni zile kabila 10 na zile kabila mbili Ule ufalme wa Yuda, na huu ni ufalme wa kaskazini, na ambao wanaonekana ni watu ambao wana maisha yaliyo ya mchanganyiko, ni watu ambao hawana kiroho safi. Lakini Yesu pamoja na watu wengine ambavyo waliwaona hawa wa Samaria kwamba si watu walio wazuri katika mambo ya imani, lakini bado Yesu anaithamini Samaria. Wasomaji wa maandiko ni mashahidi. Unaposoma ile Matendo ya Mitume ule mlango wa kwanza mstari wa 8 imeandikwa, nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Ni Yesu, mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Naizungumza Samaria. Huyu Yesu anaongea na mwanamke Msamaria, na ndiye Yesu ambaye hawa Wasamaria ambao wengine wanaona kwa jicho baya, lakini Yesu bado anawaona Wasamaria kwa jicho la pekee. Waweza kuuliza, kivipi anawaona kwa jicho la pekee? Wewe ni shahidi unaposoma Luka 10 mstari wa 25 hadi 37 na ile 30 ukishuka pale chini, akizungumza habari za hawa waliomuuliza jirani yangu ni nani, akaeleza vile ambavyo makuhani wamemuona mtu kavamiwa na vibaka wamepita pembeni, na Mlawi kapita pembeni, lakini huyu Msamaria ambaye anaonekana hana kiroho, alipomkuta ambaye amevamiwa na vibaka, akamchukua mahali alipo na akampeleka mahali ambapo atapata huduma, na akamwambia yule mtoa huduma kwamba gharama ziwazo zozote nitazibeba mimi. Sasa nawaambia hawa watu kwamba jirani ya huyu mtu hapa atakuwa ni nani? Na hawa watu wanasema huyu aliyemfanyia utu, huyu ndiye jirani mwema, na huyu aliyefanya hichi kitu ni huyu aliye Msamaria. Yesu anazungumza na Msamaria ambao ni kama watu ambao wamekataliwa. Unajifunza nini kwa mtu ambaye ni mtu mbaya? Si hapo tu, wasomaji wa maandiko, unaposoma ile Luka 17 kuanzia 11, wale wakoma 10 walioponywa, lakini mmoja akarudi kushukuru. Na huyu aliyerudi kushukuru ni Msamaria. Manake ni watu wema na ni watu wa shukrani. Manake waliona matendo makuu hata wakaenda mbele za Mungu kuweza kushukuru. Yesu anaongea na Msamaria ambao wanaonekana wamekataliwa, ni watu wasiofaa. Hawa wasiofaa kuna kitu cha kujifunza kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anapotembelea maeneo haya, na amefanya ziara ni ya siku mbili, na ziara hii ambayo ni ya siku mbili, nampenda mtumishi wa Mungu ambaye ufunuo Mungu amempa katika kitabu hiki cha Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohana. Anaeleza katika ile 20:31 tuliyoisoma kwamba hizi habari zimeandikwa baadhi tu ili tuamini na tuwe na uzima. Na ile 17:3 imeandikwa uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Ujumbe huu ni kwamba huyu Yesu ndiye uzima wetu, na huyu Yesu aliyefanyika mwili, aliyekaa kwetu, na kwa kumwamini tunapopokea uzima wa milele, na kwa kumwamini Yesu. Na ambapo unaposoma ile Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohana, ule mlango wa kwanza 12, 13, 14, lakini ile 12 ukienda 13 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo Wa kufanyika watoto wa Mungu. Kipunguni Tanzania, kwa kuliamini jina la Yesu mmefanyika watoto wa Mungu, maana amewapa uwezo, na kama ametupa uwezo kwa kuliamini jina lake, na kwa kuliamini jina lake, na ndio maana anasema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo kwa kumwamini Yesu, ambapo anatupa uwezo, anatupa mamlaka, anatupa utisho, na ndio maana kwa mamlaka yaliyomo katika jina la Yesu, hata sauti yako iwe nyololo, iwe na bezi, unapokemea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, huyu mgonjwa awe huru, anakuwa huru, maana unayo mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tumefanyika watoto wa Mungu, na ambao hawakuzaliwa kwa mapenzi ya science, ni mapenzi ambayo huyu aliyefanyika mwili, incarnation, aliyefanyika na akakaa kwetu na tukauona utukufu wake. Kwa hiyo huyu Yesu anapozungumza na mwanamke Msamaria, pana kitu cha tofauti sana. Na anapotambulishwa yeye ndiye uzima, yeye ndiye baraka, yeye ndiye wokovu, lakini na yeye akajitambulisha akasema. Unaposoma ile Yohana 6:35 anasema mimi ndimi chakula cha uzima. Huyu Yesu tunayemwamini, huyu Yesu ambaye wale waliokataliwa, wale wanaofukuzwa anawakubali. Maana hawa Wasamaria ambao hawakuonekana watu wa maana, lakini amewapa heshima. Yesu anatambua kwamba Msamaria walimuona si kitu, lakini amemfanyia jambo jema aliyebakwa na vibaka. Huyu Yesu anatambua hawa waliokataliwa wana moyo wa shukrani. Katika maisha haya wako watu wakitendewa mambo anaona ni haki yake, lakini aliye na moyo wa kicho anatambua ni neema ya Mungu. Kwa hiyo huyu Msamaria, na ndio maana nimeuliza unajifunza nini kwa mtu aliyekataliwa? Huyu Msamaria alionekana hana kitu, lakini ndani yake kuna moyo wa shukrani, ndani yake kuna moyo wa upendo, ndani yake kuna moyo wa kumwadhimisha Bwana. Ndiye ambaye Yesu anasema mimi ndimi chakula cha uzima. Oh, anajizungumza kama chakula, maana nawe ni shahidi katika matumizi ya fedha zetu katika maisha. Chakula kinatumia fedha nyingi. Kwa Yesu anawaelekeza kwamba yeye ndiye chakula cha uzima katika hali ya mwili na katika hali ya roho. Mungu atuwezeshe ndani yetu kuwa na neno lake. Lakini pia huyu Yesu katika ile Yohana 8:12 anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu, na yeye anifuataye hataenda gizani kamwe. Mtumishi wa Mungu, na popote ambapo ujumbe huu unafika, kwamba Yesu majira haya ya Kwaresma afanyike nuru ya ulimwengu. Na ndio maana wasomaji wa maandiko, mtu anaposoma ile Zaburi 119 ule mstari wa 105 imeandikwa, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Na Yesu mwenyewe ndiye nuru ya ulimwengu, mwanga wa ulimwengu. Kwa anaposema mimi ndimi nuru ya ulimwengu, oh, kanisa la Bwana na taifa la Bwana, Yesu akifanyika nuru ya ulimwengu, Yesu akifanyika nuru ya familia, kila mahali palipo na giza, oh, iangaze nuru ya Yesu Kristo. Kila mahali ambapo vitu havionekani, maana viko gizani, katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, Yesu aliye nuru ya ulimwengu na afanyike nuru ya kizazi chako, na afanyike nuru ya familia yako, na afanyike nuru ya ofisi yako, maana yeye Ni nuru ya ulimwengu. Huyu ndiye anaongea na Msamaria aliye nuru ya ulimwengu. Hata kama ilikuwako nuru ya mishumaa kule hekaluni iliyokuwa ni nuru ya mipaka, lakini Yesu niko ambaye ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yeye ni nuru ya ulimwengu, na afanyike nuru yako, awe nuru ya taifa la Tanzania katika jina la Yesu. Na ndiye Yesu ambaye katika ile Yohana 10 ule mstari wa 7 na wa 9 anasema mimi ndimi mlango wa kondoo. Oh, wako watu ambao milango imefungika, kila anapoingia anagonga ukuta. Oh, asubuhi ya leo majira haya yuko Yesu aliye mlango wa kondoo, ambaye mlango wake uko wazi. Liko lango moja ni lango la mbingu, na wote waingia watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Rango, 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 ra mbinguni. Pointi yangu ya msingi ni kwamba katika mazungumzo haya ambapo Yesu anaongea na huyu mwanamke Msamaria, na ambapo tunazungumza kwa ajili ya kutambua wajibu wetu, tunapozungumza juu ya kuwa na shauku ya kutimiza malengo yetu, huyu Yesu ndiye lango la kondoo. Wako watu milango imefungika, na yako maeneo ambako anaweka hata mlango wa tahadhari, likitokea la kutokea kwamba utatokea mahali hapa. Kanisa la Bwana na taifa la Mungu, kwamba Yesu ni mlango wa kondoo ambao wote wanaingia kwake. Hamfungii mtu awaye yeyote, na kama inatokea mtu anamfungia mtu asiende kwa Yesu, huyo ni wakala wa Ibilisi, si wakala wa Yesu Kristo. Maana yeye ni mlango ulio wazi kwa wote, na wote waingie kwake, wa kike na wa kiume, wa hali za namna zote waingie kwake. Huyu ndiye Yesu tunayoona habari zake hapa. Lakini kwenye Injili hii ndiye Yesu ambaye anajitambulisha katika ile 10:11 Yohana, anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Yesu afanyike mchungaji mwema wa familia zetu. Yesu afanyike mchungaji mwema wa taifa hili. Yesu afanyike mchungaji mwema wa maisha yako binafsi. Maana Yesu kama mchungaji mwema hatawanyi kondoo, habagui kondoo, hanyanyapai kondoo. Na ndo maana hata aliyenyanyapaliwa Msamaria amemfuata. Na ndo maana wasomaji wa maandiko, unaposoma ile Luka 15:1 hadi pale 7, unaona yule mwanakondoo aliyepotea anavyofanyiwa jitihada za kutafutwa aliyepotea. Na 8 hadi 10 unaona ile shilingi iliyopotea inavyotafutwa iliyopotea, maana ni mchungaji mwema. Na ndiposa unapoenda ile 11 mpaka 34 habari za mwana mpotevu, unaona habari za kitu kilichopotea. Yesu afanyike mchungaji mwema ili kila kitu ambacho hakiko kwenye track yake kikae kwenye engo ya kwake. Ndiyo shauku yake, ndiyo mzigo wake, kutafuta kisichokaa sawa ili kikae sawa, sio kilichokaa sawa kitoweke mahali palipokaa sawa. Mungu atujalie neema, kisichokaa sawa kikae sawa, kisichokaa sawa kikae sawa, ili kupitia huyu aliye mchungaji mwema. Bwana Yesu asifiwe. Nikashangaa anapoongea na hawa watu. Nimempenda huyu mwanamke.
Anaposemeshwa habari zake akasema jambo moja, akasema naona wewe unabii wa Bwana. Kujitambua na kujikubali. Anaposema naona wewe unabii wa Bwana, nikanalinganisha na habari za Yesu katika ile Mathayo 16 mstari wa 21 hadi 23. Yesu anapoeleza habari za kupandia msalaba, lakini Petro anapoeleza kwamba haya atakupata, lakini Yesu akamwambia nenda nyuma shetani wewe, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, unayoyawaza yaliyo ya shetani. Unamwona huyu mwanamke anamuona Yesu, anasema huyu ni nabii wa Bwana. Lakini Yesu anamuona Petro anasema wewe ni shetani, nenda nyuma. Haonekani shetani kama shetani, lakini mtu matendo anayoyatenda yana pia anamtukuza nani. Kwa hiyo huyu mwanamke ana roho ya ufahamu wa kutambua kilicho cha Mungu. Maana anaposema ninaona huyu ni nabii wa Bwana, nikafikiri yamkini akamkumbuka nabii Elia katika ile Wafalme wa Kwanza mlango wa 17. Nikafikiri yamkini amemkumbuka nabii Elisha, Wafalme wa Pili mlango wa 4, vile ambavyo hawa wajane waliweza kuhudumiwa, waliweza kujali watu. Kwa anaposema ninaona huyu ni nabii wa Bwana, amesema yale aliyonayo. Na anapozungumza habari za kuhitaji maji anasema nitakupaje maji wewe ambapo ni Myahudi? Nikuombe kanisa la Mungu, nikuombe taifa la Mungu, huduma yoyote uitoayo mahali ulipo isiwe huduma unayobagua watu. Huduma yoyote uitoayo mahali ulipo isiwe huduma ya kubagua watu, si kwa dini, si kwa ukanda, si kwa ukabila, si kwa chama chake, bali ahudumiwe kama vile mhudumiwa wa kawaida, kama mhudumiwa muhitaji huduma stahiki. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwenzetu anasema nitakupaje maji ingali wewe ni Myahudi? Maana yake uko utengano. Lakini Yesu akaja na kwamba laiti ungelijua akuombaye maji ni nani, ungelimuomba maji yeye akupe maji ambayo hutakuwa na kiu kamwe. Akaingia mtegoni. Maji hayo ni maji gani? Akasema ninayo, na ili nikupe sharti namba 1, kamlete mumeo. Akasema sina mume. Na akasema umesema vema, maana unao watano na uliye naye si wako. Na ndio maana anasema huyu ni mtu wa namna gani amesema habari zangu? Maana amemuona ni nabii wa Bwana na anajua ana vidumu vitano na cha sita, vyote si mali yake, si ndoo zake, lakini anasema huyu anafahamu habari zangu kwamba vidumu nimechomoa kwa watu. Nimeshangaa juzi nimeona klipu moja nikaumia, na nimeumia sana, na japo wale wenye klipu, wale wenye habari wakaendelea kushangilia, na wale watu wakawa naeleza, wakamweleza na mkuu wa nchi kwamba madamu naye ni mwenzetu, sasa tunaomba, na kwa kuwa sensa ya mwaka huu inaonesha wanawake ni wengi kwa maelezo ya hiyo klipu, basi na kwa kuwa wanaume ni wachache, tunamuomba huyu mwenzetu. Ni kama nikumdhalilisha kiongozi wa nchi, maana anasema tunaomba na kwa kuwa wanaume sasa ni wachache, ili ikitokea nimekutwa na mwanaume wa mtu mwingine nisionekane kama vamizi, akija mwenye mali aondoke naye, wanisifanyiwe roho mbaya. Hizi sentensi za namna hii kwamba sasa huyu Yesu amemwambia ili nikupe maji kamlete mume wako. Akasema sina. Akasema umesema vema, kwa sababu unao watano na huyu uliye naye si wa kwako. Na huyu akajikubali, akasema ulichosema ni kweli, wewe ni nabii, ninaamini anakuja Masihi atakayesema habari zetu. Akasema huyu unayeongea naye ndiye. Kanisa la Mungu, mtu akikwambia ukweli, ukweli unauma lakini unaponya. Hata kama utaona yamkini amekudhalilisha, lakini ukweli ubaki kuwa ukweli.
Wala palipo paovu usipake rangi. Na wote tuna macho, ukipaka rangi ambayo sio itaonekana tu hapa, unapendezesha kitu kichafu. Katika jina la Yesu, kichafu kibaki kuwa kichafu na kizuri kibaki kuwa kizuri, ila kichafu ili kiwe kisafi ni kwa njia ya toba. Kwa Yesu akamwambia huyu mwanamke kwamba umesema vema, na akaenda kuambia watu, jamani, nimekutana na mtu aliyesema habari zangu zote, twende mumfuate, maana huyu ndiye. Na anapokuja, wanafunzi walikuwa wameenda kununua chakula, lakini walipomkuta pale anaongea na yule mwanamke, ile 27 anasema hawakumuuliza na kwamba unafanya nini hapa. Ni kuombe mtu wa Mungu, ukimkuta mtu anafanya vitu fulani confidential, usiwavuruge watu. Lakini pia na wanapompelekea chakula, maana alikuwa ameenda mjini, wako kijijini Sikari, huku kisima cha Yakobo alichopewa Yusufu kwamba apate chakula. Yesu anasema sitaji kula, maana chakula nilicho nacho mimi ninakijua nilicho nacho, maana nyie hamkijui. Wale mabro wakafiki hivi, ni yule madam alimletea msosomolo au vipi? Akasema jamani, mbona inawasumbua kwamba madam ameniletea msosomolo, hamjakijua chakula ninachokizungumza mimi? Mimi ni kuyatenda mapenzi ya Bwana. Watumishi wa Mungu, hebu yajue mapenzi ya Mungu yasiyozuiliwa na hali ya hewa, yasiyozuiliwa na upepo, yasiyozuiliwa na wasiotaka, ili Mungu atimize kilicho cha kwake. Mungu anatimiza. Na ndio maana wako watu wamesimama waliposimama, hata kama hawakutakwa na waliowataka, lakini amewataka aliyewataka, maana ni mapenzi ya kwake. Na yeye akasema chakula nilicho nacho ni kutimiza mapenzi ya Bwana. Uyajue mapenzi ya Bwana, na ukiyajua mapenzi ya Bwana, haijalishi wengine watafanyaje, lakini ukiyajua mapenzi ya Bwana utatembea nayo, jua liwake, mvua inyeshe, utembee pekupeku, lakini unajua mapenzi ya Bwana. Mapenzi ya Bwana yana gharama, na wewe ni shahidi unaposoma ile Mathayo 26, 36, 46. Mapenzi ya Mungu yana gharama. Alipoupandia msalaba anaomba, oh, si kama ninavyotaka mimi, lakini mapenzi yako yatimizwe. Maana akaona anavyovuliwa nguo, akaona anavyotemewa mate. Oh, kutimiza mapenzi ya Bwana yana gharama, lakini ukilijua unalifanya, haijalishi wengine wanasemaje, lakini ukijua njia unakoelekea hutavurugwa. Mapenzi ya Bwana. Kwa wao wakana fikiri mwilini, lakini anafikiri rohoni. Ninamshangaa Yesu akasema neno moja gumu na huyu mwanamke juu ya kumwabudu huyu Bwana. Anasema tunaabudu katika eneo hili, lakini anamwambia Mungu ni roho, na hao mwabuduo imewapasa muabudu katika roho na kweli. Kanisa la Mungu, Mungu atupe neema ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kumwabudu Mungu pasipo unafiki. Nimebarikiwa na brother pale nyuma, amesema hatukuhamasishi ili umsifu Bwana. Usipomjua Mungu kwamba ni Mungu kwako, kula jiwe. Lakini ukila jiwe litakuwa makoni na itakula kwako. Lakini ambaye kwa hiyo ukimjua Mungu kwamba ni Mungu wako, huhitaji kuhamasishwa, maana ndiye muumbaji wako. Kwa anaposema Mungu ni roho, na hao muabuduo imewapasa muabudu katika roho na kweli.
Hahitaji kuwa na sura mbili na hali ya unafiki, inahitaji kunyosha. Mungu wetu ni roho, na wamwabuduo imewapasa mwabudu katika roho na kweli. Oh, na ndio maana watu wenye heshima zao akiwa mbele za Mungu hata kupiga magoti, hatajali kiwaro chake, hatajali kitu chochote, atajigagaza, maana anajiona si kitu. Yuko mbele za Bwana. Nampenda Masanja. Kipindi fulani Masanja ambaye ni mtumishi wa Bwana akasema, zikipigwa nyimbo za kusifu, kwa wengine zile wanasifu na wengine za kuabudu, makofi ya kidesign. Na Masanja mtumishi wa Mungu enzi hizo akasema, na ujumbe wake unadumu, sema wengine wanajifanya hata kuwa kiongozi wa darasa, hajawahi kuwa kiongozi wa darasa, kuwa monta ama kiranja shuleni, lakini anajibosi bosi, hajajua kwamba yuko mbele ya bosi mwenye mamlaka mbinguni na duniani. Unajibosi bosi wakati bosi huyu mwenye mamlaka mbinguni na duniani, watu wanapoenda mbele zake aliye Mungu ni roho, na wamwabudu imewapasa waabudu katika roho na kweli, wanajimimina. Watu wenye ambao kitamkwa jina kila mtu anajua kuna jina limetamkwa, lakini mwingine hata jina likitamkwa maswali mengi ya kutoa maelekezo, huyu ni nani? Lakini ukiwa mbele za Bwana unajibosi bosi. Si sawa, si sawa, si sawa, si sawa. Mbele zangu tajibosi bosi, lakini tukijimimina mbele za Bwana ambaye anasema Mungu ni roho, na wao wamwabuduo wamwabudu katika roho na kweli. Na ndio maana hata mtu akiwa mbele ya mama mkwe, na ndio maana akiwa mbele ya mwajiri, na ndio maana akiwa popote alipo, akijimimina mbele ya Bwana, oh, anajimimina, hajui kitenge kimefanyeje, maana yuko madhabahuni kwa Bwana, maana yuko, hajui simu imedondoka, maana yuko madhabahuni kwa Bwana. Lakini mtu akijibosi bosi, atacheki na muda, ataangalia na simu, atachukua na pochi, zimebaki shilingi ngapi, maana anajibosi bosi. Habari hii, Mungu atupe neema kumwabudu katika roho na kweli. Habari hii, Mungu atupe neema tutoapo huduma, huduma zetu zilete upatanisho, si kutenganisha watu. Popote alipomtoa huduma, hakikisha hutawanyi watu. Ni kiongozi wa nchi, usiwafanye raia wako wa wakimbizi katika nchi nyingine, kwa sababu hujaa mchungaji mwema. Popote mtu alipo, jitahidi kwa neema ya Mungu kukusanya watu, si kutawanya watu. Tenga muda wa kufanya mambo muhimu. Yesu wengine ameenda walikwenda, akatenga muda wa kuongea na huyu aliyekataliwa. Tenga muda kwa mambo muhimu ili uyatatue. Na ndio maana wako watu walio na utumishi, yuko mtu anakimbizana na masaa ya kazini, lakini yuko mtu anakimbizana na mahitaji ya watu mezani kwake. Naeleweka? Yuko mtu anakimbizana ifike saa 9, saa 10 aondoke. Lakini yuko mtu moyo wa utumishi, na kama ni maeneo ambapo foleni nyingi, anaona afadhali achelewe kupunguza zile foleni, apangue mafaili ya watu, maana ana moyo wa utumishi. Mwingine anasema nafuni kabungue barabarani, lakini mwenye moyo wa utumishi anatamani asaini kama ni cheki za watu, kama ni mafaili ya watu, kama ni namna zozote zile, ili asogeze mambo ya. Tenga muda wa kutoa huduma kwa watu. Ni mume, ni mke, ni kiongozi, level yoyote ile, tenga muda wa kujali mambo ya watu. Maana usipotenga muda hatufiki mbali. Nimalize kwa kusema Mungu atupe neema ili tutimize mapenzi ya Mungu. Tutatimiza mapenzi ya Mungu kiyajua ni yepi mapenzi ya Mungu. Lakini Mungu atupe neema tuwe na ushuhuda mwema wa kuwaleta watu kwa Yesu. Huyu mwanamke nimempenda, alipoambiwa habari zake hakupinga. Nikamfananisha na Mheshimiwa Mfalme Daudi alipoambiwa umebamiza mali ya watu, na hakubisha. Na ndio maana ile Samueli wa pili 11:12 na Zaburi ya 51 akaja tu akasema, E Bwana unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako Uyafute makosa yangu. Kwa ukiambiwa ukweli, nikiambiwa ukweli, usifanye moyo wako kuwa mgumu, bali tuwe na moyo wa toba. Lakini tuwe wajumbe waaminifu wa kupeleka kile tulichokiona. Huyu mwanamke akapeleka habari kwa watu, wala hawakusema ni mwanamke, hata mila na desturi hawakuziangalia, bali neno la Mungu likasimama. Kwa ziko mila potofu kwamba ni nani huyu, lakini akiwa na kitu cha Mungu hutaangalia ni nani, bali ile nguvu ya Mungu ndio itakayoweka mambo level. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Anzisheni, ningeweza kuanzisha. Hebu moja anzishe.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu yuko. Yaani kwa nini wanasema mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu yuko enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, sema mambo sawa, mambo sawa, sema Yesu yuko. Oh, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kumwomba Mungu mambo matatu na mengine ambayo Mungu atakujalia. Lakini jambo la kwanza, tumuombe Mungu atujalie roho ya ufahamu, ili jambo la Mungu likija tujue ili la Mungu, likija la shetani ujue ni la shetani. Kwa Mungu atupe roho ya ufahamu. Haijalishi ni nani anasema, anafanya, anasema anachosema, anafanya anachofanya, lakini roho ya ufahamu ikiwa juu yetu, haitajalisha ni nani anasema ama anafanya, maana tunaye mwenye mamlaka mbinguni na duniani. Kwa Mungu tutamwomba atupe roho ya ufahamu. Na hiyo ni Efeso 1:17, roho ya ufahamu. Lakini jambo la pili, tutaomba Mungu atujalie kutimiza mapenzi yake, maana lile lisilopandwa na Mungu liondolewe. Maana Yesu anasema kutenda mapenzi yake, sawa na ile Yohana 9:4 anasema imenipasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja ambapo mtu hawezi kufanya kazi. Kwa tusione kama tuna muda mwingi, hebu tutende mapenzi yake. Na jambo la mwisho, tutaomba roho ya ibada. Roho ya ibada ili Mungu aweke moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Na juzi nikamsikia mke wangu mchungaji Suma akawa anaongea na watu fulani walipokuwa mahali fulani, tukizungumza kuomba, na mara kadhaa pia nimemsikia mwalimu Akasege kwamba ukiwa na ile shauku ya yale malengo na kuomba, hata kama uko ni gengeni, hata kama uko ni sokoni, hata kama una drive, hata kama unatembea ni chochoroni, ni kwenye lami, ni kwenye kokoto, unapotembea unakuwa na kitu ambacho moyo ule wa ibada unamwambia Mungu kitu fulani. Kwa tunapotaka kuomba Mungu moyo wa ibada, ili hata kama yamkini ni mama anasonga ugali, anakata vitunguu, anakata ni kabeji, anakata ni kitimoto, anaweka vile viungo. Mbona kitimoto mmechekelea? Pointi yangu kwamba hata kama mtu akiwa kwenye engo iwayo yoyote, moyo wa ibada ikija kutamka unachokitamka, manake Roho Mtakatifu anakuwekea kutamka katikati. Na ndio maana mida mingine mtu akiwa katikati ya jambo hilo watamuona mtu kama amezubaa, wanamstua hivi, maana yuko kwenye ulimwengu mwingine, maana ni moyo wa ibada. Kwa tunapomwomba Mungu atupe moyo wa ibada, ili tuwe na kitu cha Mungu. Mungu ni roho, na hao waabuduo imewapasa wamwabudu katika roho na kweli.
Tomba wimbo wa kumwabudu Mungu, roho ya ufahamu, kutimiza mapenzi ya Mungu na moyo wa ibada. Naomba tusimame. Hebu mmoja tuongoze watumishi wa Mungu, tuingize wimbo wa kutusogeza mbele za Bwana, ili atujalie roho ya ufahamu, tulijue la Mungu, tutimize mapenzi yake, lakini tuweke ndani yetu moyo wa ibada. Karibu.
Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana. Wewe unajua hitaji la mioyo yetu, angalia Bwana. Wewe unajua hitaji la baba huyu, angalia Bwana. Wewe unajua hitaji la mama huyu, angalia Bwana. Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana. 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 Hitaji la mioyo yetu
Ya Bwana,
kuja mbele zako.
angalia Bwana,
Angalia Bwana.
angalia Bwana,
Angalia Bwana.
angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana,
Angalia Bwana. Angalia Bwana. Tunayoyaleta.
angalia Bwana, angalia.
Angalia Bwana. Tunaomba mbele zako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wanaoti hai, tunakuja mbele zako Mungu uliye mtakatifu. Tuna haja na wewe e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa milele, niko kwenye madhabahu hii e Bwana, katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wanaoti hai. Baba, ninakusihi katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili e Bwana, ninaomba roho ya ufahamu, roho ya ufahamu itokayo kwako e Bwana. Ninaomba roho ya ufahamu, roho ya hekima, roho ya kukujua wewe e Bwana, majira haya yenye mafundisho mbalimbali, ninaomba e Bwana roho ya ufahamu, roho ya ufahamu itokayo kwako e Bwana. Ninakusihi katika jina la Yesu, roho ya ufahamu ninaita e Bwana katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Pasaka, ninaita roho ya ufahamu. Baba wa milele, achilia roho ya ufahamu katika jina la Yesu Kristo. Mafundisho kengeufu na yakataa katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kinyume kabisa na mafundisho potofu. E Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wanaotii hai, tunakataa e Bwana katika ardhi ya nchi hii ya Tanzania, katika jina la Yesu Kristo wanaotii hai, tunakataa e Bwana mafundisho ya ushoga, tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Ukatili na unyanyasaji tunakataa katika jina la Yesu Kristo wanaotii hai. Usagaji tunaukataa katika jina la Yesu Kristo wanaotii hai. E Bwana wa milele, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo wanaotii hai. Baba wa neema, ninaomba neema yako utujalie tuyatende mapenzi yako, maana ndo chakula chetu e Bwana. Neno lako naliweko kwa wingi ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo wanaotii hai. E Bwana, naomba nguvu za Roho Mtakatifu ziweko mioyoni mwetu, nguvu ya Roho Mtakatifu iweko mioyoni mwetu kwa jina la Yesu Kristo wanaotii hai. Baba wa milele, tunasihi neema yako ili tuweze kutenda mapenzi yako, Tunakiri e Bwana, kwa uwezo wetu na kwa nguvu zetu hatuwezi e Bwana. Naachilia nguvu zako e Bwana kule Morogoro, eneo la misioni, naachilia iweko nguvu ya mapenzi yako e Bwana. Kule Mtwara na Lindi, naachilia nguvu ya mapenzi yako iweko kwenye ardhi ile, iweko kwenye anga lile, katika jina la Yesu Kristo anasiaye. E Bwana, asante kwa ajili ya watumishi wako walioko Zanzibar, walioko Pwani, walioko Dar es Salaam. E Bwana, nchi hii, kanisa lako, watumishi wako e Bwana, walio mitume wako popote walipo, achilia nguvu ya neema yako e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo anasiaye. Baba wa milele, ninakusihi e Bwana, achilia ndani yetu moyo wa ibada, moyo wa ibada e Bwana, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, iwe usiku, moyo wa ibada. Pokea moyo wa ibada, pokea moyo wa ibada, pokea roho ya ibada katika jina la Yesu Kristo. Oh, neema ya Bwana na baraka za Mungu na ziweko kwenu katika jina la Yesu Kristo wanasai. Baraka za Mungu na ziwe nanyi daima katika jina la Yesu. Amen. Mungu Baba, katika jina la Yesu, kanisa hili ni la kwako, maana umetununua kwa bei ya thamani ya damu yako Yesu. Unatutaka tukutukuze katika miili yetu. Utufanye Bwana mabalozi wema wa kusema habari zako. Baba wa milele, katika jamii zetu wako watu wanaokataliwa, lakini Mungu wewe wote waliokataliwa uliwavuta kuja kwako. Hata mwanamke Msamaria aliyenyanyapaliwa, lakini Mungu bado ulimpa nafasi ya kuzungumza naye. Na ndani yawe Bwana umeona kuna kitu cha maana. Baba, weka ndani yetu fahamu ili Bwana, wako watu ambao tumewakataa, lakini wanacho kitu cha kwako katika jina la Yesu Kristo. Baba, utujalie jicho la imani, jicho la tatu, jicho la kuona yaliyo kwako, ili wakati fulani Mungu useme kama ulivyomwambia mtumishi wako Yeremia kwamba umeona vema. E Bwana, mida mingine tumeangalia watoto wetu, tumeangalia wazazi wetu, tumeangalia waume zetu, tumeangalia wake zetu, tumemwangalia mwajiri, tumeangalia mwajiriwa. E Bwana, kwa kuwa tuna neema ya jicho la kwako e Bwana, hatujaona mbegu ya kwako, lakini siku ya leo Bwana ninaomba achilia neema yako, achilia neema yako, achilia neema yako. Ninaomba Mungu, naomba neema yako iweko kwetu, tuone kilicho cha kwako, tuseme kilicho cha kwako, tufanye kilicho cha kwako kwa jina la Yesu Kristo wanaoti hai. E Bwana, hata wengine wakikataa, lakini cha kwako Mungu kinasimama, kitasimama. Utabaki kuwa Mungu na utabaki kuwa binadamu kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu iweko kwenye madhabahu hii, waliopo na watakaokuja wakakutane na nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Wawapo nyumbani, wawapo ofisini, wawapo barabarani, iwe mchana iwe usiku, Mungu na watamkia baraka na watamkia neema katika jina la Yesu. E Bwana, kwenye madhabahu hii yuko mchoro wa jengo katika jina la Yesu. Baba, e Mungu, naliweka mikononi mwako kanisa hili. Wako watu watakaoingia ndani ya kanisa hili e Bwana, viti hivi, madhabahu hii Baba, katika jina la Yesu. Wako watu watakuja wanaumwa katika majengo haya, katika eneo hili e Bwana, wakapokee afya. Wakija wamechoka e Bwana, ukawatie nguvu. Wakija wamekata tamaa, wewe ndiye tumaini la ulimwengu. Baba wa milele, washikizishe mahali pa kazi, wainulie wateja mara pia pa biashara katika jina la Yesu. Wakifuga e Bwana, mifugo ipate kuzaliana na kustawi. Wakilima e Bwana, ili e Bwana madhabahu, mchoro uliopo mahali hapa e Bwana Ukakamilike. Kwa muda e Bwana tuko kwenye madhabahu hii, lakini tunalo tumaini la kwamba Mungu madhabahu yako itakamilika. Nawaombea uhai mrefu, nawaombea afya njema, nawaombea kibali, nawaombea umoja katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, waponye na magonjwa e Bwana, ili ile fedha wanayoipata ikaje kwenye madhabahu yako e Bwana. Nawaombea neema yako. Hori, hori, hori. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu. Wewe, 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 u, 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 umtakatifu. U, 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 umtakatifu. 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 Umtaka, umtaka, u, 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 umtakatifu, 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 umtakatifu. Asante Bwana. Heshima ni za kwako. Heshima ni za kwako. Tunapungua na kuinua uwezo wa jina lako. Asante kwa ajili ya mchungaji wa ushirika huu. Asante kwa ajili ya afya yake. Asante kwa ajili ya uzao ambao Mungu ameupata akiwa kwenye madhabahu hii. Afya yake Mungu, na hata leo amekuja kwa imani, lakini mwili wake ni mdhaifu. Kwa jina la Yesu, e Bwana, imeandikwa, mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapokea afya, na mtamkia uzima mishipa, mifupa. E Bwana, toka utosini mpaka kwenye wayo, na mtamkia uzima. Ni Mungu uponyaye, mponye mtumishi wako e Bwana, katika jina Yesu. Sante kwa uzao uliompa akiwa kwenye madhabahu hii. E Bwana, mtoto wake alipo hata mchana wa leo, E Mungu, iko haki stahiki ya mtoto angekuwa naye mahala pa ujirani, lakini Mungu yuko mbali. Mungu siye na umbali, na muombea afya njema na akili na kibali katika jina la Yesu Kristo. Tunza ndoa yao, tunza maisha yao. Asante kwa kila sadaka ambayo madhabahu hii e Bwana inafanya. Wamemuguza e Bwana, na mtumishi wako amekiri kwenye madhabahu hii. Nami mtumishi wako e Bwana, nawaombea baraka zako, nawaombea neema yako. Asante kwa sadaka za usafiri ambao Bwana wanazifanya kumfuata mtumishi wako. Wakumbuke, walinde mchana, walinde usiku, katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. E Bwana, nawaombea majirani baraka zako, majirani wa madhabahu hii Mungu, na atamkia baraka, wakilala wapate usingizi mzuri, waokoe na ndoto mbaya katika jina la Yesu Kristo. Walinde na uzao wao popote waendapo, majirani wa madhabahu hii e Bwana, tunawatamkia neema kwa jina la Yesu. Amen. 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 Baraka za Mungu ziwe nanyi daima. Amen.